Sawa? So dini yako Uislamu. Wewe hauswali, watoto hawaswali, mke haswali, Qur'ani haisomwi, dua haziombwi, mtume haswaliwi, alafu wewe unajiita bado ni Muislamu. Dini sio hiyo. Sisi tunasema dini ni mfumo wako wa maisha, unavyoishi ndio dini yako. Asubuhi umeamka, umepiga mswaki, watoto pigeni mswaki, nendeni shuleni, kuleni kiporo, kunyweni chai, rudini mchana, kuleni chakula, twendeni shambani, twendeni tukalime, tukachunge. Hii ndio dini yako. Usitafute dini nyingine. Ndio mfumo wako wa maisha na ndio dini yako. Ittakhadhta baitan dhaifan in auhana albuyut, hiyo ndio nyumba dhalili hiyo. Ikague nyumba yako. Sasa pale tayari umeshajenga maisha, umekuwa na ng'ombe za kutosha, umekuwa na mali za kutosha, ibada hakuna, Mungu hayupo katika nyumba yako. Kinachofuata sasa, akazeka anakufa lini? Na kanyoka ametangaza ni mali zetu, akiba yangu bwana, kwa ajili ya watoto wangu bwana. Savana vane aya maidahu aya mayunda banini aya makizeo watoto wangu. Sasa katoto kamesikia kamepata kitu, kumbe za kwetu. Kanakufa lini sasa? Mama na mtoto sasa amesemaje? Mali zenu haka kana ufuja hakazeka anafuja fuja mali zenu. Yaani mimi nitafute mimi, afu iwe ya mtoto wangu marufuku. Na sintomwambia mtoto wangu mali yangu ni mali yake, hata siku hii ni haramu. Mali yangu ni ya kwangu, kaondoke kakatafute kwake. Ndio maana vitoto vinalemaa, kanasubiria ufe, kana kuangalizia, kana shangaa, kana kufa lini kazi haka. Sasa wanakula njama, wanakumaliza. Wakishakumaliza mama naye anabana, mama sasa na wewe si sumni tu, si sumni tu, mpeni mama sumni yake. Mama anasema umanye ni venye na kuunga na babu wanyu nini, niletea shida. Mama naye analeta ujinga. Sasa kama mama na kanyo tukafanyaje? Tukamaliza. Mama naye anafanyaje? Sasa yule kaka mkubwa anasema inje konkulo ya milioni vile ndo ya kwangu hiyo hiyo hiyo. Huyu brother hatuelewi. Naye anafanyaje? Unacheki cheki nyumba ya buibui, Nyumba yako au ya kwangu ndo ya buibui. Na ndo Mungu anakupigia mfano sasa. Mfano wa wewe unaishi hivi kama thali la ankabuti takhadhat baita. Ni mfano wa buibui ametengeneza nini? Nyumba ni kulana alafu basi hamna kitu. Hii ni mfano wako, jipigie mfano. Tumeleta mfano wa buibui kwa upande huu, turudi upande mwingine. Nyumba ya buibui ni madhubuti sana. Nyumba ya buibui ni madhubuti. Hii nyumba tumeweka na makoo na nini, bati, misumari, upepo ukija hapa utaizua. Lakini angalia nyumba ya buibui iliyotengenezwa kwenye mti, ile haiezuliwi. Uzi ule ni imara na ni uzi madhubuti. Kiuhandisi ni uzi ambao ule sio mchezo, ni uzi madhubuti sana. Uliopewa katika ukawa na gundi pamoja na uzi ambao unatoka kwenye buibui jike, unatengeneza kitu imara na kigumu sana. Inasemekana uzi ule sasa wataalamu wameuchukua, wanauwekea katika ile bullet proof, yani maana yake ukipigwa risasi haingii, ndo wanatengenezea ile buibui nani. Sasa wameingia kule ndani. Sisi tunasoma aya, wenzetu wanatafsiri kivitendo, wanachukua ule uzi wanatengenezea nini bullet, maana yake ukipigwa risasi haingii. Cheki uimara wa ile nini wa nyumba ile tena. Lakini Mungu kataja au hana albuyut. Kwa sababu gani? Ila haimzuilii pepo ukija unamlenga buibui moja kwa moja, tofauti na wewe ukiwa ndani hapa upepo haukufikii. Lakini mvua ikija ananyeshewa moja kwa moja, tofauti na pale upepo ufanyaje, ukiwa ndani mvua haikufikii. Sasa ndo au hana iko tena kwa mpango huo kwamba buibui tena udhaifu wa nyumba yake ni, lakini misumari yake ni imara. Tumpende Mtume. Huo ni udhaifu na ukamilifu wa buibui. Lakini pia angalia tawakuli sasa ya buibui. Baada ya kufanya hayo, lakini kuna wakati anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buibui haendi kutafuta. Buibui haendi. Nani aliwahi kuona buibui inatafuta na kutafuta, inatafuta chakula mpaka ndani kama viumbe vingine? Inabaki pale inasubiria. Inna Allaha razikun sayaruzukuni. Mungu ndo mwenye kutoa nini? Atena ataniletea hapa hapa.
Lakini angalia kakinasa kambu pale kanazungushwa, yani ile ndo nyumba yake na ndo mtego wake. Sasa wewe ambao humtegemei Mungu, mpaka tuwe tunapishana tena kwenye zile nani kwa wataalamu, kwani usio tu kama buibui? Sasa mimi na mtaalamu wangu bwana, nikimpigia ni simu hii moja, sawa. Kuna watu wanaabudu sasa vitu hivyo, bila hivyo vitu hauishi. Usifanye hivyo, mtegemee Allah. Fatawakkal ala Allah haka tawakkulihi, mtegemee Mwenyezi Mungu ukweli wafanye. Au fatawakkal ala alhayy alladhi la yamutu, mtegemee alo hai ambaye afanyaje? Wewe angalia buibui hana shida hata na watoto, wala hana shida na mama na nani, huwa wote, alafu anabaki anamtegemea nani? Mwenyezi Mungu tu. Lakini angalia sisi, kuna katoto kamoja kako Dar es Salaam, Arusha, Moshi, ndio unakaangalia mwana ora no andanga bila yule maisha sina. Hii ni tawakuli mbovu. Dahurani iri aya nondi made kinupata chakula bila iri ane aya ni nchala via tawakuli mbovu hiyo. Fatawakkal ala Allah, faruduhu kulla al-amri ila Allah, kila jambo lirudishe kwa Mungu. Bwana, shamba langu hili bwana, ndo Mungu ananijalia bwana, napata riziki, alhamdulillah. Limekauka, sema alhamdulillah, Mungu atanipa riziki kwa mpango mwingine bwana. Limekauka, hamna pressure. Mtu ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu hana pressure, haogopi ng'ombe hivi hata 200, Mungu kachukua, atanipa riziki nyingine. Lakini sisi ng'ombe jua likiwaka hapa ni pressure, mwaka huu tunafanyaje? Na wallahi kama mvua ikiji, jua likija limewaka, hata liwakaje, wale walioahidiwa kufa na jua lile ndio watakaye kufa, hamna anayekufa tofauti na yule. Niwaambieni kabisa.